Oh yes, karibu mwanafunzi tena au mtu wa yoyote ambaye unafurahishwa na kazi zetu sisi Dr. Mlelwa's Lecture. Tumekusudia kubadilisha mfumo wa kimaisha Tanzania, na siku ya leo tuko na hii website yetu ambayo itatumika kwa ajili ya kufundishia kozi za namna zote, iwe ni ufundi, iwe ni graphics, iwe ni website development, mambo ya programming, mambo ya kodi zote, mambo ya Python, mambo ya Java, JavaScript, mambo ya nini, HTML, CSS, Bootstrap, or what next and next and next, mambo ya Adobe Photoshop, Adobe InDesign, Adobe XD, Adobe what, vyovyote, Adobe zote. Kama watatokea ma instructor na watakuja tu, watakuja. Sasa leo nisiongee sana. Leo mbele yetu hapa tuko na hii website kwa wale wanafunzi wanaotumia kompyuta mpakato au kompyuta ya mezani inayoitwa desktop au laptop, wanatumia aina hiyo ya kompyuta au vifaa vyovyote vyenye screen kubwa, iwe ni TV ambayo ni smart TV au kitu kingine chochote ambacho kina screen kubwa. Na mtu huyo anayetumia hicho kifaa amependezwa na mfumo wa kusoma online, kwa sababu kusoma online ndio mfumo wa kijanja sasa. Na kabla ya yote, mfumo ili uweze kuutumia vizuri bila shida yoyote, hapa ni vyema ungejisajili kabisa. Yaani mfumo ili uweze kuutumia vizuri bila shida yoyote, sababu sehemu nyingi itakuwa na kuhitaji ukujue, sababu mfumo huu hauwezi ukainteract sana na watu ambao wajui. Kwa hiyo utaenda hapa sehemu ya sign up. Tunachotaka ni email yako tu na jina lako. Hii tayari sasa nili sign up. Let me log out. Alafu nitengeneze account nyingine. Ndesi na ukishabonyeza sehemu ya sign up hapa itakuletea fomu hapa, itakuletea jina lake, title yake, sign up. Then itakuletea ka form kafupi kabisa haka. Ka form kafupi hakana shida. Utaingiza jina lako la kwanza na la mwisho. Let's say ndasema mimi naitwa nani? Adonai Aston. Alafu email yangu kama nayo email ndaingiza, kama sina email ndaichukua jina langu la kwanza na la mwisho ndaliunganisha, alafu ndasema @gmail.com, au ndasema hivi Adonai Aston, yes, Adonai Aston @gmail.com. Hapo email za aina zote, huo unatumia email ya Yahoo, huo unatumia email ya Outlook, yoyote, hiyo email ya Hotmail, yoyote email inafanya kazi hapo. So kama email haipo, email zani kama ipo. So kama hauna email utachukua jina lako la kwanza na la mwisho utaunganisha, alafu utasema @gmail.com. Kama ikikwambia email already exist, utabadilisha tu hapo, utaliongezea namba. Hivyo utaongezea namba ili iwe tofauti. Na email kumbuka kuiandika mahali na hii password utakayoijaza hapa, kwa sababu ndizo taarifa ambazo utakuwa unazitumia kuingia kwenye mfumo. Utanisamee kidogo vita hapa, vita mapambano na haya mafua. Utaandika password hapo, ambapo password yangu ndaweka password yangu hapo mimi, alafu nasema sign up. Baada ya kusign up, mfumo utaniambia hapo kwamba your registration has been done successful, successful done. So zile taarifa sababu nazikumbuka ndazijaza tena, email yangu na password ilikuwa ni adonaiaston@gmail.com, then password yangu ilikuwa hiyo. Then nitabonyeza login ili mfumo sasa uweze kujua saizi unashughulika na nani. So saizi mfumo unajua kwamba unashughulika na Adonai. So sasa ningetaka kwenda kusoma course, nitashuka chini hapa, ndazikuta course ambazo zipo, ndakuta course moja hapo inaitwa telecommunication. Ndabonyeza ili niweze kuisoma. Itaniletea maelezo hapo kwamba telecommunication it is a subtopic in electronics based on Tanzania education form 6. Aha, na level yake italeta hapo, italeta na hizi rating hapo. Wanafunzi wanaosoma hii course saizi wako wawili.
Hii kozi inafundishwa kwa Kiingereza. Imekuwa created by Engineer Arnold Amri Mwinuka. Mimi ndiyo ninayeongea hapo. Ukibonyeza hapo kwenye jina langu utaniona mimi huyo hapo kwamba mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu wapi? Mostly I love God and the gospel of God. So total student wako wawili wanaosoma kozi zangu. Nina kozi moja hapo mpaka saizi nimepata review mbili tu. About me utaisoma hapo ukitaka, na skills zangu ndo hizo. Mimi ni web developer kama hiyo website unayoiona. Pia ni graphic designer, system administrator, mtu wa physics, mtu wa math, electrical and electronics, pia ni sound engineer. So sasa huko tusipoteze sisi muda, si tuende kwenye kozi yetu. Tukibonyeza kwenye hii kozi hapa itakuja kozi kama hiyo. Sasa hii kozi kabla hujanunua, sababu baadaye kozi zitakuwa ni nyingi humu. So utakachokuwa unakifanya inabidi uipitie, uiangalie nani ameitengeneza, hivyo instructor kama tulivyoona ni nani. Alafu pia inabidi uje uiangalie huku kwenye student feedback, wameirate kiwango gani. Hizi ni review za wanafunzi ambao wamepita, wametoa komenti zao hapo. Lakini pia kuna sehemu hii ya compare utakuwa unaitumia kama kuna kozi nyingi ambazo zinafanana zote za telecommunication, utakuwa unabonyeza hapa compare this course. Sababu hapa hizi kuna kozi moja, ndio maana kungekuwa kuna kozi tatu, nne, tano, ungekuwa unaona unaweka kozi ya kwanza telecommunication hapa. Sasa watu ilazimisha system ifanye hivyo. Unaweka hapa kozi tatu tofauti, alafu unaweza kuzicompare ipi ni bora kuliko nyenzake, za walimu hata watatu tofauti hapo, kwa sababu baadaye walimu watakuwa wengi humu na kozi zitakuwa nyingi. So ili upate kitu kizuri lazima uwe unafanya comparison. So uta compare which is the best, utaangalia level, utaangalia muda wa vipindi, utaangalia wangapi wanasoma, mwisho wa siku utaangalia requirement, outcome, description kwa ufupi. Mwisho wa siku utachagua, labda mimi nimependa hii ya katikati ya mwalimu huyu, naibonyeza. Alafu ni sababu wale nibonyeza get enrolled, kwa hiyo itaniambia hapo system kwamba you are successful enrolled. So kwa sababu nimekuwa successful enrolled, na kwa hapa kozi zangu zitakuwa zinajipanga hapa. Kozi zangu zitakuwa zinajipanga hapo. Ukienda kwenye course menu ya course hizi hapa, kozi zangu ni hizi ambazo nimejiunga nazo. Kwa hiyo nataka kusoma na bonyeza hapa already purchased. Sasa kabla hujanunua kuna email, kuna hichi box kiko hapa. Ukikibonyeza hiki maana yake unaiangalia kozi kabla hujainunua au hata hujajiunga, hata kama ni ya bure.
Hi students, and welcome to Dr.
Unaangalia mwalimu anafundishaje kama unavyoiona hapo.
Mlelwa's lecture.
Inasikika.
As usual, if you are not yet subscribed, don't forget to subscribe. Notes and the different students from different regions in Tanzania. And today we are going to discuss about the telecommunication. Hii moja kati.
Kwa hiyo kozi kwa inaendelea hapo. So baada ya hapo wewe utakuwa unabonyeza tu hapa. Tayari sababu umekuwa enrolled, unasema already purchased. Kwa hiyo utakuwa unaenda hapo. Then unasema start lesson. Kwa hiyo utakuwa tunajipanga kwa mtindo kama huo. Unajipanga kwa mtindo kama huo. Na mwalimu utakuwa unamuona mbashara. Hii kozi hairuhusu kuruka kipindi.
Hi students, and welcome to Dr.
Kwa hiyo hivi unaona vimekuwa locked huku.
Mlelwa's lecture. As usual, if you are not yet subscribed, don't forget to subscribe.
Yaani uweze ukasoma hichi kidogo arukie hiki, hii kozi unasoma kwa mfululizo.
Don't forget this video if you like it, and also don't forget to share it to your fellow students.
Yaani unasoma kipindi cha kwanza hichi unakimaliza mpaka mwisho.
And if you are not yet join our Telegram group, it is available there.
Kinaisha, kinakuja kipindi cha pili, hiki cha tatu, cha nne, kinakuja hii section ya tatu.
Telegram, just go to Play Store, download Telegram, and just go to the link in the description, and you will click it and it will send you direct to the group.
Unasoma modulation part 1, unasoma modulation bila kuruka. Unakuja kwenye solving za maswali huko, unasoma solving za kwanza na solving zote za pili.
There you will find different notes and the different students from different.
Kwa hiyo ni mfumo ambao umelenga kuwasaidia Watanzania, na ingekuwa vyema zaidi kama wewe mmoja uliyepata muda wa kuangalia hichi kipindi ungeweza kumkaribisha mwenzako mwingine mmoja ili tuweze kushiriki pamoja hili jukwaa la kusoma online pia na kwa ajili ya kufundisha online. Thank you for watching, na nikwambie tu kwamba endelea kufuatilia Dr. Mlelwa's Lecture, tumepanga makubwa.